Right, and on to the next one, tupo na Christian Bella amestep in kwenye refresh pia, na leo hii tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na ngoma yake ya Only You, moja kati ya ngoma kali, one of my favorites, ambayo amemshirikisha Rosa Ree. Bwana, hii ngoma ni kali na imezua makubwa. Sasa hivi ukipita huko mitandaoni inasemekana new couple in town is Christian Bella na Rosa Ree. Kutokana of course na zile picha ambazo tunaziona mkiwa location na shoot huko Arusha, sijui mlilala hoteli moja, zile video clips za kimahaba mahaba, mapenzi nini. Kwa hiyo watu wamepigia hiyo mstari kwamba wewe na Rosa Ree ni new couple in town. What do you have to say?
Tumeshoot video Arusha. Video ilikuwa nzuri, tumeshoot siku mbili. Siku ya kwanza tulienda kushoot ya nani, Mto Mbu. Tulienda Mto Mbu, alafu siku ya pili tumerudi pale Arusha mjini pale tukamalizia pale. Baridi, barafu, nini, tukamaliza fresh. Mzigo uko hewani, watu na enjoy best melodies. Only you, only you, only you. Only you, only you, only you. Ngoma moja kali sana yani. Da. Mimi mwenyewe ni mshabiki wa vocal yangu, mshabiki wa kazi zangu yani too much yani. Best melodies, sauti tamu nini, njia nzuri nini. Asa Mungu anipe ni na enjoy yani. Mimi nakuwa na enjoy, najilipia kiingilio mwenyewe yani, najimaliza tu.
Rosa Ree pia humu ndani furaha yani.
Nikiwa no, Rosa Ree ni mrafiki yangu. Huyu Rosa Ree ni gangster, usinamchukuliaje? Yule ni gangster.
Lakini kama ameregeza watu wanasema kwako.
Ama chila kwako ama lady. Ho.
Kisi za kutosha.
Sema Rosa Ree alitisha sana kwenye ile video. Karap sana yani karap. Rosa Ree mimi namchukulia kama yani female rapper namba moja kabisa East Africa hapa. Ni sijawahi kumuona mtu anaweza kumfunika Rosa Ree. Ya sijamuona ujue. Yani Rosa Ree yule ni mkali yani. Kabla hata kuimba na Rosa Ree nilisema kabisa kwamba nishaimba na Khaligraph, nimeimba na Joe Makini, nimeimba na Fid Q. Sasa namtaka Rosa Ree. Ha, alipokuja kufanya sasa mle ndani. Hey.
Arusha vilifanyika vitu vingi sana.
Hamna, alikufanyika vitu vingi. Oh yes, yo, locations zilikuwa tunabadilisha locations, ma fashion nini. Tulibadilisha sana nguo.
Mnabadilisha hoteli pia.
Tulibadilisha nguo sana. Hotel. No, mle Rosa Ree alisafiri na management wake, alisafiri kama like a family. Unajua waliomzunguka Rosa Ree ni familia yake, ujue.
Mbona mlikuwa mnalala wote lakini sasa?
Tulilala hotel moja ndio, lakini si nililala hotel moja na Rosa Ree, lakini ilikuwa ni vipi sasa? Tulilala hotel moja.
Hoteli moja kweli?
Yeah, tumelala hotel moja na Rosa Ree. Mimi Rosa Ree, management big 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 bang. Kuna big big bang, kuna uncle, wale ndo team ya Rosa Ree, team ya Rosa Ree, kuna big big bang, kuna uncle mwenyewe manager mkuu, eh? Alafu manager mkuu ni shemeji yake, yani ndio kaoa dada yake Rosa Ree. Huyo ndo floor moja, room jirani.
Floor moja. Unasema?
Room jirani of course bro. Yaani mimi ma room jirani, yani room jirani.
Toto Rosa Ree hapa we hapa.
So mimi ni.
Sasa Mungu atakusaidia.
Yeah, hata wewe Mungu atakusaidia. Sema mimi nashukuru kwanza mpaka sasa hivi tumeachia ngoma mbili. Ngoma ambayo tunao sasa hivi ni Only You ambayo inafanya vizuri. Yani inafanya vizuri na mashabiki sana ambao wako nje. Na ukiachana feedback za Tanzania napata mashabiki ambao wako Kongo. Naweza katoa kwamba ratiba yetu kwamba mwaka huu Disemba tunaachia full album. Ndio hivyo yani. Nashukuru sana wasikilizaji, watazamaji na wasikilizaji wa Wasafi. Tunawapenda sana, so wazidi kusupport good music from Christian Bella, king of the best melodies. Sitawa disappoint. Wasubiri album yangu, wataenjoy. Wataenjoy. Sitashirikisha wasanii wengi, wasanii wachache tu, lakini watapata muda. Tarehe 18 nitatambulisha ngoma zangu hapa Dar es Salaam, alafu nitaenda mikoani kufanya tour ya album yangu. Watapata muda kusikiliza ngoma moja baada ya moja. Hata zilizotoka sasa hivi ni mbili, inaitwa Pacha na Only You. Kama una akili timamu kuelewa muziki, kaa hebu Google Only You ya Christian Bella, isikilize, utaelewa Christian Bella. Sio najileta maujiko, no, nasema kitu ambacho kiko real kwamba I'm the king of the best melodies. Mimi ni king of the best melodies. Najiamini sana, najilipia viingilio mimi mwenyewe, najilipia business ticket, yani business class ticket.
Kwa ajili ya kuona Christian Bella. Mimi mwenyewe ndio niko shabiki zaidi ya shabiki kwa kazi zangu. Najikubali sana, napenda kazi zangu, nishabikia zaidi ya zaidi. Yeah, vitu kama hivyo. Lakini Mungu atakusaidia.
Lakini tunafahamu sasa hivi Christian Bella umepiga step kubwa sana kwenye maisha. Sasa hivi unamiliki mjengo wako wewe mwenyewe. Hongera sana kwa hilo. Na inavyoonekana ni kwamba sasa hivi wewe ndo unaenjoy yale matunda yako ya muziki. You know, the fact kwamba umeamua kuporomosha mjengo, unaishi vizuri, inaonekana kwamba haya ni matunda ya muziki ambayo umeanza kuyaenjoy sasa hivi licha ya kwamba umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana.
Tangu zamani nilikuwa na enjoy. Mimi tangu niko Akudo nilikuwa na enjoy. Mimi nimenunua Toyota Corolla 2005, nilisha gari. Mimi nimefika Tanzania nimehit baada ya miezi 8 nikahit. Yani unajua mimi tofauti. Nimefika Tanzania nimefanya baada ya miezi 8. Baridi baridi. Wewe ulikuwa wapi mtoto mdogo, ulikuwa unasoma bado shule ya msingi, ulikuwa hata hujui starehe ni nini. Lakini mimi nafikiri nilivyotoa ile ngoma, wewe kwa vizuri tusema, nilivyotoa kwa mapenzi, wewe ulikuwa wapi? Wewe useme mwenyewe. Ulikuwa bado hujui hata starehe. Lakini mimi tayari nilikuwa nachezesha watu wazima 2005, 2006, 2007 toka ondoke amenyacha story ya safari nikiwa na huzuni. 2007 huko tayari najaza maukumbi. Sasa tushukuru Mungu, mimi nashukuru Mungu sana mpaka 2020 niko kwenye ramani yani.
Matunda yake sasa ndo.
Mimi niko kwenye ramani tena big time, nafanya show napata nalipwa, nafanya show sio zile njoo weka vyombo hapa kiingilio bia sipo huko. Alafu nikashatengeneza kama mazingira ya maisha yangu kitambo. Mimi for long time pale tunapata mikataba za makampuni kitambo tu. Kidogo tu Mungu alikuwa anajalia. Mimi mtoto nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Nilikuwa natengeneza mazingira tayari ya kujua kwamba natengeneza hapa hivi, natengeneza hapa hivi. Nilikuwa nishajipanga tangu zamani. Umeelewa? Na mimi matunda ambao ya mafanikio siwezi kuja kutangaza kwenye nani.
Hongera.
Lakini kila siku tena Christian Bella ni new. Unajua mimi naenda na wakati kwenye music, kwenye engo zote naenda na wakati. Wewe leo kama nilijipanga vizuri.
Hongera, hongera, Mungu ataendelea kukusaidia. Wasanii wenzako ambao wako kwenye game muda mrefu na pengine uliwakuta wakati umefika Dar es Salaam hawana hata kibanda, ungependa kuambia nini?
Hapana, sio vizuri, sio vizuri. Sio vizuri.
Kuna baba mwenye nyumba na
No, sio vizuri. No comment, siwezi kusema vitu kama hivyo. Mimi mtoto wa Kikristo, ni mimi mtoto wa dini. Siwezi nikasema kwa sababu haya yote yatapita. Vitu vya dunia yatapita, vyote tutaviacha.
watie moyo basi.
Ukipata, sikiliza nikwambie. Ukipata kidogo saidia wasiojiweza, tenda mema duniani usingoje shukrani. Kuna binadamu ni wajabu sana, hawapendi kuona maendeleo ya wengine, eti watakuchekea usoni ukiwapa kisogo, wanakumaliza kabisa, hawana maana. Watakufata kama unacho, ukikosa kabisa wanakumaliza kabisa. Ni binadamu mwenzako akipata usinune, fanya na wewe ujitume. Chuki haiwezi kupa ufalme, pambana, lima kesho uvune. Sikia, hii inaitwa Binadamu, ikupe kwenye album. Ukipata kidogo usizarau wenzako ambao hawana. Umenielewa? So na pia mwenzako akipata wewe usinune.
Watie moyo basi ambao hawajapata
Nimtie nani moyo kwani mimi nimepata nini? Sisi wote zitabaki.
nyumba na mjengo.
Tunapita. Dunia tunapita bro.
Dunia tunapita we.
Kila kitu kitabaki milele, milima. Mali zako utazikwa nayo. Mimi leo siwezi ku nani nikasema mimi si nini na nini, mimi unajua wenzangu hawana, mimi si ni no.
Jengo si nini? Mimi ndo mkongo wa kwanza Dar es Salaam kuwa na nyumba.
Siwezi nikasema hivi hata siku moja. Sio muona huu ni ile nilikuwa nilivyokuwa mtoto, nishakuwa mtu mzima na familia na watoto.
Mkongo wa kwanza mwanamuziki mwenye mjengo mjini.
Kitu ambacho naweza nikasema kwamba mimi ni mkongo wa kwanza kuwa star mkubwa nje ya nchi. Ndio kitu naweza kujivunia. Siwezi kusema mimi mkongo wa kwanza nimejenga na drive. Nikimeanza ku drive kitambo, nimeanza kununua kazi zangu zimeanza kunilipa tangu 2006. Lakini siwezi kusema kwamba mimi ndo. Hapana, sipendi, siwezi kusema hivi. So ni vitu vya dunia. Nasema hivi, mimi ni Mkristo, nimelelewa katika mazingira ya Biblia.
Yote yatapita. Ndio maana nakwambia kwamba ukipata kidogo saidia wasiojiweza. Usidharau kama wewe umepata. Na pia mwenzako akipata usinune. Wefanya na wewe ujitume. Chuki haiwezi kupa ufalme. Ukiwa na chuki upati ngo. Yaani ukileta chuki tu, wewe ukitaka kuchukia watu ambao wanapata, huwezi kupata. Wewe pambana, lima kesho uvune. Na pia unavyopata usidharau watu ambao hawana, kwa sababu utakufa pia, utapita, zitabaki, utazikwa nazo. Maana cha muhimu tuombe tu hai na afya njema, Mungu atusaidie. Ni mtoto wa Mungu.
Well, and that's it for today, my people. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Shukrani za dhati kwa kuwa uliochukua muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ambaye unatupa endless support each and every day. Thank you very much. Lakini pia hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom ili uweze kushinda zaidi, au sio? Tumia mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom ili uweze kujichagulia kifurushi cha aina yoyote ile ambayo unahitaji, whether ni MB, ni SMS au dakika za maongezi. Lakini pia uwe na uhuru wa kuchagua ni cha muda gani, kama ni siku, kama ni wiki, kama ni mwezi, yote ni juu yako wewe mwenyewe, na yote ni kupitia Jimix ya bundle ya kwao Vodacom. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu Jimix ya bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TBY @TBY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. This is Aliyah. Thank you for watching. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, right? Same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.